Ambapo watu watano wakiwemo watoto wawili wamekufa na wengine 26 kujeruhiwa katika ajali ya basi la kampuni ya NBS lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Tabora baada ya kuacha njia na kupinduka katika eneo la Tabu Hotel, tarafa ya Gairo mkoani Morogoro.
Akifafanua zaidi kuhusiana na ajali hiyo, mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Gairo Dr. Mushi Mabula amesema ajali hiyo imetokea leo saa 5 asubuhi, ambapo waliopoteza maisha ni watoto wawili wa kiume, mmoja akiwa na umri wa miezi 6 na mwingine miezi 4, pamoja na watu wazima wakiwemo wanawake wawili na mwanaume mmoja. Tujiunge na mwandishi wetu Monica Liampawe kwa taarifa kamili kutoka Gairo.
Watu watano wamefariki dunia wakiwemo watoto wawili na wengine 26 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la kampuni ya NBS lilokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Tabora baada ya kuacha njia na kupinduka katika eneo la Tabu Hotel tarafa ya Gairo wilayani Gairo mkoani Morogoro. Mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Gairo Dr. Mushi Mabula anaeleza namna alivyopokea majeruhi hao.
Kitisha kupokea kutokea kwa basi linalotoka Dar es Salaam kwenda Tabora limeleta majeruhi 13 wa kike na 13 wa kiume. Katika wanawake 13, mama mmoja ni mjamzito na mtoto mmoja. Katika wanaume 13, mmoja wa kiume mtoto, na waliofariki ni watano, wa kiume wawili na wa kike watatu, ambao wamezidiwa, wana hali mbaya sana, ambao lazima tuwape rufaa kwenda Morogoro ni watu 7, wa kiume watano na wa kike wawili.
Baadhi ya majeruhi nao na mashuhuda wa tukio hilo wakazungumzia ajali hiyo.
Lakini ndio hivyo, ajali imetokea. Nashukuru msaada tumeupata kwa watu ambao walikuwa na moyo wa huruma na sisi mpaka hapo tulipofikia, hali inaendelea vizuri kidogo. Sasa sijajua kwa upande wa wife kule, kwa sababu yuko kwenye upande mwingine, sijui yeye kidogo anaendeleaje, lakini huduma tumepata na mimi mwenyewe kama ndio hivi inavyoonekana, lakini hali kidogo inaridhisha, japo mwanzo hali ilikuwa, mapokezi yalikuwa sio sahihi sana.
Naitwa Hanifa Suleiman, nilikuwa natokea Dar es Salaam naenda Tabora, bahati mbaya tukapata ajali. Siwezi kuelezea sana ajali ilikuwaje kwa sababu ilinichukua, yani ghafla nimejikuta niko chini, lakini namshukuru Mungu nimepata majeraha, sijaumia sana kwa sababu kuna watu wamepoteza maisha, watoto na watu wazima. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata jeraha, sijaumia sana.
Tumeanguka tu, tulikuwa mbele mbele tukaanguka tupo.
Ndio.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro limethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambapo miili ya marehemu imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Basi hili la NBS lililokuwa linatokea jijini Dar es Salaam kuelekea Tabora limepata ajali katika eneo hili la Tabu Hoteli na kusababisha vifo vya watu watano. Kutoka katika eneo la tukio hili ni Monica Liampawe wa TBC.